Jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Mungu hakuumbaka zile siku. Mungu aliumbaka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya saba, siku ya sita mpaka siku ya saba. Hazina majina. Na leo dimanche ni premier jour de la semaine, siku ya kwanza ya juma kulingana na uumbaji wa Mungu, premier jour de la semaine. Na celui qui vient, leo ni siku ya Mungu, siwezi kosa ibada. Huko ndani ya esprit ya idolatrie ya Dieu soleil. Et que Dieu nous aide et nous transforme en cela. Acha Mungu akubariki asubuhi ya leo. Shukrani yangu inapelekwa mbele ya Mungu kwa ajili ya sixième edition Yesu Avume ambayo imepita vizuri sana na Mungu amejitukuza hapa. Viti vilijaa nje na ndani, tukakosa na vingine ya kuikalisha watu. Mungu aliinuliwa hapa. Hata kama hii moto ilitaka kutuharibisha, wale waliokuwa nje walikuwa panike, kwa sababu watu walijaa barabara hapa. Alafu na tunashukuru wote walioshiriki na waliotupatia angalau maji na kile chochote ambacho kilifanyika kwa ajili ya kwamba mkutano ipite vizuri. Tunasema Mungu wetu awabariki. Nilikuwa nasema Mungu awabariki. Kutokuwa kwako haimaani ya kwamba haukukua. Inaweza kuwa haukukua kwa sababu ya sababu fulani, lakini tunajua ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi na ulikuwa ndani ya roho pamoja nasi, na Mungu siku zinakuja atakusaidia. Edition inayoandaliwa second edition, utakuwa na utashiriki kama ilivyo sawa sawa. Mbarikiwe sana asubuhi ya leo. Kwa wageni wetu tunasema shukrani kwa ajili ya kuitika mwaliko ya yule aliyekualika. Hawakukuongoza fasi ya mbaya, walikuongoza fasi ya mzuri, na Mungu akubariki kuitika aliko yetu. Bwana awatendee mema katika jina la Yesu. Shukrani yangu ya tatu inaendea kwa ajili ya collaborateur yangu ambao wanaendelea kusimama vizuri na Mungu na kuitetea kazi ambayo tuko tunaifanya na kuiombea kwa moyo na kuheshimu maneno ambayo Baba anawaambia. Hiyo ninaitoa shukrani kwenu. Mkiendelea hivi kazi ya Mungu tutaendelea mbele. Haleluya. Na nashukuru wote ambapo ni akina mama na mabinti wangu wote ambapo Mungu ametupatia katika hii maono kulingana na maagizo ambayo tuko tunayatoa kulingana na neno la Mungu na kile Mungu anatufundisha ili ya kwamba tutembee jinsi anavyotaka. Bado wale ambapo hawajakuwa kumstari, tunasema Mungu wetu atawasaidia. Haleluya. Mkanisa mnakuwaka trois catégories de croyants. Mnakuwaka wenye biko souple, facile kwa kusikia na kuobey. Kategoria ya pili kuko wenye wanasikia lakini bado hawayatia kwa matendo kile kinyewe walisikia. Na wa kategoria watatu ni wale wapinzani wagumu, hata nasikia vya wapi anasema mie siwezi. Hao ni kategoria tatu. Sasa wale watatu ndio watu wa hatari, kwa sababu hata ukiongea vitu ambavyo mbingu umetoka navyo hawakubali, wanasema mie siwezi weza vile, na kwanza vile si havinihangaishi kitu. Wanaitwa des personnes incrédules, wanakwaka mkanisa na tous les assemblées wanakwaka. Alors wale ambapo wanakubali lakini hawayatia kwa matendo, una jukumu ya kusema Mungu nisaidie nifike kiwango ya kujiconforme selon kweli ambayo nimepokea. Lakini wale ambao ni kategoria mzuri zaidi ni wale wanasikiaka na wanamettre pratique mara moja. Hawa yuko katika njia ya kwanza, mstari wa kwanza, na parapande kilia watakuwa wa kwanza kwenda. Hao ndio watamlaki Bwana haraka.
Lakini wengine wanaweza enda kuokokea mu grande tribulation. Bwana Yesu atusaidie sana. Mabinti wote ambao maneno yote tunawafundisha hapa, msiwaze kama iko teatre tuko tunafanya. Hapana. Hatuko mteatre. Wala usiwaze bo vinapita tu bo, itaendelea tu kisi mnajisikia. Hapana. Ni maneno iko serious na iko na suivi. Na baba yenu hapa iko mtu ambaye iko na suivi. Alafu kwa wadhaifu na wa kategoria pili na watatu, hawa mimi naweza kuwavumilia kwa sababu niko mtu ambaye ninavumilia. So kuna wengine kama nilishawafunza sasa. Haleluya. Mimi mwenyewe ningechukua sasa, wewe na wewe usionekane tena kwa kanisa. Lakini ninavumilia. Najua Mungu kuna siku ambayo pamoja na kuendelea kuwaombea na kuwavumilia, usifikirie kuvumilia manake wamekuacha vipi. Hapana. Mungu hayakuacha. Iko anakuvumilia. Basi mwingi wa kuvumilia ni Mungu. Na haiko mwepesi wa kukasirika. Na Papa Fanuel hakasiriki. Iko na roho ya Baba Mungu. Kama kuna watu ambapo wanavumilia watu na ambao hawakasirikake ndio. Nimejua ile roho Mungu ameniweka. Sikasirika. Na nikikasirikia ni muda kidogo. Na mimi nakusamehe. Haleluya. Hiyo ni baba iko na kushukuru. Iko na kushukuru. Acha Mungu akubariki asubuhi ya leo.